خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا، هو المعلم. صلوا وسلموا على محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ونهى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، إخوة الإيمان، أولا قبل كل شيء يجدر بنا أن نذكر عنوان محاضرتنا بإذن الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha mimi na nyinyi wote kiujumla kuwa na afya njema ndani ya muda kama huu na kuweza kukusanyika tukiwa ni Waislamu, ili mradi kukumbushana yale ambayo yanatuhusu katika dini yetu. Anwani ya mhadhara wetu kama ilivyotangulia kutolewa, halul alam qabla bi'thati sayyidil anam wa thamaratul bi'thati li rasulis salam. Tutajaribu kidogo kuchungulia ama kurudi nyuma, kukata miaka ya kutosha hivi ili kuangalia hali ya ulimwengu kabla ya kutumwa Sayyidul Anam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu wetu huu ulikuwa vipi kwa zama hizo na matunda ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba anwani yetu hii itatuwezesha kuangalia halul alam qabla bi'thati nabawiyya, hali ya ulimwengu ulikuwa vipi kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Tutaangalia halul alam baada albithati nabawiyya, hali ya ulimwengu ulikuwa vipi baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatumwa. Lakini pia muda ukitosha, tutaangalia halul alam baada mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya ulimwengu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Lakini pia tunaweza angalia kipengele kinachosema ikiwa tumeenda tofauti na hali hizi, aina akhtana, wapi tulipokosea, kaifa yambaghi an nakun, inatakikana tuwe vipi, yani vipi tuwe ili tuwe sahihi. Wa min khilali hadha almawdu, na kutokana na ndani ya maudhu hii, rubama sailu yasal, huenda muulizaji kati yetu akauliza, limadha alhadithu anil fatrati sabiqa lilislam, kwa nini tuzungumzie kipindi hicho ambacho Uislamu haujafika? Bila shaka ni miaka mingi sana na ni karne nyingi zilizopita. Kwa nini tujishughulishe na jambo hilo? Au fama alladhi yadfa'una lilhadithi an tilka alfatra as-sabiqa lilislam, ni kitu gani ambacho Kinatutuma kuzungumzia kipindi hicho cha muda mrefu? Jawabu lake tuelewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujio wake ni nuru kwa ulimwengu na ni mwangaza kwa giza ambalo lilitawala kwa kipindi kirefu katika ulimwengu huu. Sasa kikawaida inasemekana ili uweze kufahamu thamani ya mwangaza au nuru, ni lazima uwe umeonja ladha ya giza. Ndipo pale utagundua kwamba giza si zuri. Watu wakachangishana, wakaamua kutia mafuta jenereta ifanye kazi ili waepukane na giza. Allah subhanahu wa ta'ala alipouangalia ulimwengu aliukuta una mazingira hayo, akaamua kuileta nuru. Sasa nuru hiyo yanatofautiana macho katika kufahamu kweli ni nuru au wengine wamepokea tofauti ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, ukweli itakuwa ni nuru, na huo ndio uhalisia wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatoa watu katika giza la ujinga kuwapeleka katika nuru ya imani. Ila tu fahamu ziko tofauti. Kuna wengine hawakumkubali kabisa kwamba yeye ni mtume katumwa kwa watu wote, na kuna wengine walijitoa rasmi kabisa kwamba si mtume wao. Hilo ni tatizo la uelewa wa mtu na wala si mapungufu ya yule aliyetumwa, kwa sababu kuna msemo unasema ahyanan alhadathu alwahidu qad tataaddadu alabsar fi ru'yatiha, wakati mwingine tukio linaweza likawa ni moja ila macho yakatofautiana katika kuona. Wakadhalika tataaddadu alafhamu fi fahmi, huenda pia fahamu zikatofautiana zikawa tofauti nyingi katika kufahamu. Ili uelewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujio wake ni nuru, hebu angalia giza ambalo walilipitia wenzetu waliotutangulia katika ulimwengu huu. Ulimwengu hali yake haikuwa salama na haikuwa safi kabisa, ni mazingira yalikuwa ni magumu ya mtu kuishi bila sheria au yeye kuplani sheria kwa mujibu wa kichwa chake, na kichwa chako si changu mimi. Sheria ulioiona inakufaa wewe pengine haitonifaa mimi. Sheria isiyokubali kukosolewa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo sheria ambaye iliwakusanya watu wawe ni wamoja, pamoja kwamba jamii au dunia haitaki sheria ya Muumba. Tunapozungumza zama zilizopita, pia tutawaangalia hasa hata Waarabu waliishije katika zama hizo. Vita kwao vilikuwa ni kitu cha kawaida, tena inafika hatua wakati mwingine wanaalikana vita kama mechi ya mpira. Ukisoma katika adab zama za ujahili, hivyo ndivyo watu walivyoishi. Lakini pia unaweza ukafahamu sura ya hili kwa kupitia baadhi ya tamaduni na thakafa zao mbalimbali, kama vile mashairi. Utakuta mtu anataja mazingira ya maisha yao ni vita ndiyo vilitawala. Anasema mmoja katika mashairi, wa ahyanan ala bakrin akhina idha lam najidu illa akhana, wakati mwingine tunaweza tukampiga mtu ambaye ni ndugu yetu, yani kwa kuwa wao shughuli yao ni kupigana, basi hata ndugu yetu tukikosa wa kupiga anatutosha, ili mradi sie tutekeleze zoezi la kupigana. Mmoja katika washairi anasema, walaqad aqtadi wat-tayru fi uknatiha bimunjalidin kaidil awabidi haikali, huwa natoka mapema alfajiri kwenda kupigana ama kufanyaje, kipindi ambacho hata ndege hawajaamka. Huu muda ilikuwa ni wa kuswali swala alfajiri. Sasa kwa sababu sheria hiyo haipo, yeye anaona muda sahihi kutoka mtu kwenda kufanya yake anayoyataka. Kwa uhakika kabisa, kana alalam qabla al-bi'thati an-nabawiyya yaishu fi jahiliya, ulimwengu kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unaishi katika ujahili. Wajaa lafdhu al-jahiliyyati fi al-Qur'ani al-Karim liyu'abbira an dhalika al-'asr al-mudhlim alladhi sabaqa dhuhur ar-rasul al-karim. Ulimwengu uliishi katika zama za ujahili na Qur'ani ikalitaja tamko hili hili la ujahili ili mradi iweze kuelezea Zama ambazo za giza ambalo lilitanda katika ulimwengu zilitangulia kipindi hicho kutangulia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah anasema katika Suratul Maida, afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi hukumu za kijahili ndio wanazitaka? Na ni nani mwadilifu ama mzuri mno kuliko Allah akihukumu kwa watu ambao wenye haki, wenye yakini katika maisha yao? Unakuta hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hukumu sahihi, lakini pia watu waliishi katika kipindi ambacho wanahukumiana kwa mujibu wa mawazo ya mtu. Kile alichokiwaza mtu ndiyo kinakuwa ni sheria kwa mwingine. Na tukiangalia katika Suratul Fath, Allah anasema idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyat aljahiliya, pale alipojalia wale ambao waliokufuru katika nyoyo zao kuwa kuna hamia. Alhamia ni moto, hamiyat aljahiliya, ile miamko ya kijahili, ndivyo watu walivyokuwa wakiishi. Lakini si hivyo tu, ili kupata sura kamili ya zama za ujahili tunaweza tukayangalia maneno ya Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wasifan liljahiliyati linnajashi, akiueleza ujahili kwa mfalme wa Habasha An-Najashi. Alimwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu wa ujahili, yani tuko ni majahili. Haya, ujahili huu ulikuwa katika jambo gani? Naabudu al-asnama, tunaabudia masanamu. Sanamu kwao japokuwa linatengenezwa na wao wenyewe, lakini baadaye linapata nafasi ya utakatifu na kuabudiwa na mtu kuwa anaamini kabisa aliyoifanya pale ni ibada. Lakini si hivyo, watu walifika kugawana kabisa, kwa maana masanamu yakawa ni mengi. Ikiwa shida yako ni mvua, basi ulifate sanamu fulani, hapo ndo mvua itapatikana. Jamii iliishi hivyo. Aya, shida yako labda ni jua au unataka riziki, uliendee sanamu fulani, hilo ukiliomba ndio unaweza ukapata. Hizi ni zama ambazo za giza ambazo watu waliishi wakawa wanaabudu kwa mujibu fikira zao zinavyowatuma. Wanaakulu lmaita, anasema na tunakula maiti, mnyama kafa watu wanakula tu hivyo hivyo. Wanaati lfawahisha, na tunaendea machafu. Kwa hiyo kumbe hata wewe ukijiona unaendea machafu katika kipindi hichi, yani umeplani kwamba mwendo wa kijahili ni kwako mwendo sahihi. Wanaqta'u al-arham, na tulikuwa tunakata udugu. Wanusiu aljiwar, na tunakosea ujirani. Yaani kukata udugu ni kama zama hizi, ukiangalia hayo hayo maisha walioishi wenzetu na sisi baadhi tumeyapenda, mtu kugombana na ndugu yake na kumwambia bwana wewe tusizikane, na kuhisi kama ili tamko lina ladha vile kwenye kinywa chake, ni vitu vya kawaida. Na Waislamu wakahasimiana, hakuna tena kati yao huruma, ndio wameshaukata udugu, kila mtu na lake. Wanusiu aljiwar, na tunakosea ujirani, yani watu hawaupi ujirani haki yake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ya kwamba hakuwachagua Jibril akimuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jirani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhani ama akahisi kwamba pengine atamrithisha jirani, yani jirani atakuwa ana fungu lake la mirathi pale anapoondoka jirani mwenziwe. Katika sheria hiki kitu hakipo, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia ule msisitizo wa Jibril katika mazingira ya jirani, namna ya kuishi naye, alihisi kwamba na hilo linaweza likajitokeza. Wayakulu alqawiyu minna dhaifa, na mwenye nguvu kati yetu ndiyo anamla mnyonge. Yani kipindi hicho tunazungumza cha binadamu ambao walichukua sura ya wanyamapori, mwenye nguvu ndiyo anaweza kumla mwenziwe. Hivi wewe angalia tu hata katika maisha ya kawaida, kwa kuku hawa tunaowafuga, hauwezi ukampa kuku wako kitu Akakimbia nacho akakutana na kuku mwingine akamwachia hicho, watagombana na watapokonyana. Sasa hii kwa wanyama wao haipo katika hukumu ya wala mizani wala hamna katika hawahesabiwi juu ya hili. Lakini wewe leo umetoka kutafuta, ima umebeba tofali, umepata 20 30 mfukoni, unarudi ukalishe familia, unakutana na mtu mwenye nguvu anakubana, anachukua hizo pesa akale yeye. Hii katika Uislamu haiko sawasawa. Maana yake hata katika kiserikali tu ukishtakiwa kwamba umemkaba na imethibiti ni wewe, utahukumiwa. Lakini watu zamani hivyo ndivyo walivyokuwa wakiishi, walam takun lahum hukuma tusaitira alaihi, hawala hapakuwa na serikali inayowatawala pia, bal ilikuwa kila mtu anaheshimu kabila lake, mifumo iliyopangwa ya kikabila ndio anaishi hivyo. Kwa hiyo mnyonge anakuwa yeye anachokipata ni kinaweza kikaingia katika mkono wa mwenye nguvu wakati wowote, na akawa kile alichokipata si mali yake, wakati wowote ikatumika na mwenye nguvu. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, mpaka Allah akatutumia mtume ili kuiondosha hali hiyo. Lakini pia hizo hizo zama za ujahili ilifika hatua mwanamke akifiwa na mumewe hakuna kukaa eda eti baadaye awe huru aolewe, anarithiwa na watu wengine, ima katika familia, baba labda ana watoto wengine wakubwa, kazaa na mke mwingine, wanamrithi yule mwanamke. Lakini katika minyambuko walioelezea maana hii ya kurithi, ima anamrithi kama ni mkewe au kumwozesha kwa maamuzi yake yeye. Hayo ndiyo maisha walioyaishi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa mabavu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo watu walipitia, wakawa mwanamke akifa basi anarithi mtu, anakuwa ni mkewe, hata kama hajaridhika yule mwanamke kuishi na mwanaume kama huyo. Lakini katika ujahili tunapoangalia zama hizo, ili kuthibitisha kwamba hazikuwa zama salama, na hata tunapozungumza ukatili au ugaidi, kipindi hicho ndo ulinawili, Uislamu ndo ukaja kupiga vita hivi vitu. Kila mtu amheshimu mwenziwe kwa nafasi yake, na Uislamu unakataza kuua pia. Ukiwa una fikira za kuua, basi hayo si mafunzo ya Uislamu. Inategemea tu wewe uliuelewa vipi Uislamu, ukaongeza na fikira zako, na dini ya Allah ilishakamilika, mlango wa kuongeza hauko wazi tena. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hiyo mafunzo ya Uislamu yanafundisha upole wa hali ya juu. Mtu amheshimu Muislamu mwenziwe hata kama mwingine hakuwa Muislamu, bado hujapewa kipaji wewe au nafasi ya kwenda kumfanya unavyotaka. Ili tuangalie kwamba zama hizo zilikuwa na giza la kutosha. Wakana ba'dhu al-azwaji yasma'u lizawjati an yu'ashirna ma'a mashahira ar-rijali liyahmilna minhum. Ilifika hatua baadhi ya waume wanaruhusu wake zao eti wakutane na wanaume wengine kwa sababu tu ni watu mashuhuri. Kwa zama hizi labda fulani mwimbaji, fulani mfanyabiashara maarufu, fulani hivi hivi, akutane naye ili mradi na yeye apate kubeba mimba ya mtoto anayetokana na lile kabila. Hayo ni matatizo ambayo kipindi ambacho dini haipo watu waliona ni jambo la kawaida. Ongezea na wa'dul banat, kuwazika mabinti. Walionekana mabinti hawana nafasi katika jamii. Ingawaje zama za Firauni watoto wa kiume ndo walikuwa hawatakiwi. Akizaliwa tu fasta anawaishwa kwenda kuuliwa, mpaka anapatikana Nabii Musa kwa riayatullahi subhanahu wa ta'ala, akapita mapito magumu, akapitia changamoto nyingi. Kwa kupitia changamoto hizo Allah akalikamilisha jambo lake, hakuna atakayeweza kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo tunaweza sasa, baada ya kuchungulia kidogo giza lililotanda katika ulimwengu, sasa hapo Na kwa machache hayo tuliyoyafahamu, tuna uwezo sasa wa kuangalia halul alam baada albithati an-nabawiyya, hali ya ulimwengu baada ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulichukua sura gani ulimwengu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa malengo gani? Baada ya kuwa dunia ilipita katika marahili ngumu kiasi hicho, kiasi kwamba mwanadamu anafanana na tabia za mnyama katika maisha yake ya kila siku, lile analojisikia kulifanya analifanya wakati wowote bila kuwa na hofu ya Mungu au hofu ya aina yoyote. Kinachomsaidia ni nguvu tu. Ukishakuwa na nguvu, ndio serikali yako hiyo inakuwezesha kuwa huru kufanya tukio lolote na wakati wowote. Allah subhanahu wa ta'ala hakuiona hali hii kuwa ni sahihi, watu wateseke kiasi hicho, ndipo walipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mradi kuwatoa watu katika giza hili na kuwachunga, kuwapeleka katika nuru ya imani ambaye ikachora misingi iliyo sahihi ambayo kila mtu aipitie ili mradi aishike misingi hiyo aweze kuishi sawasawa kama sheria inavyotaka. Ingawaje wanadamu hao hao wamegawika, wapo walioitii sheria ya Allah na kuupokea ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nuru kubwa, tena ni mwanga ambao haujawahi kutokea kutokana na giza lililotanda kwa miaka mingi. Wengine wakagawika, wakakataa mpango huo, wakaendelea kuishi na kupenda taarifa zile zile za kijahili. Ndio leo unasikia mauaji yamekuwa mengi, mitihani mbalimbali. Ile tu ni kwamba watu kuto kuikubali sheria ya Allah. Kinyume na hivyo, sheria ya Allah haimfundishi mtu kuua ovyo au kufanya mabalaa mbalimbali au kuwa huru tu kufanya tukio unalolitaka. Sheria haitaki hivyo. Hivyo tuangalie halul alami baada albithati nabawiya, hali ya ulimwengu ilikuwaje baada ya kupelekwa ama kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma'shara al-ikhwati al-a'izza, min al-ma'lumi bijala anna Muhammadan rasulullah wa ashabahu nujumul ghabra kama anna al-kawakiba nujumu as-sama wa zamanuhu zamanu al-bayda wa zamanu dhiya. Na amelithibitisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ametuacha katika mazingira meupe kabisa, sisi wenyewe tuamue kulitafuta giza lilipo na kulifuata. Minal ma'lum bijala, katika jambo lenye kufahamika waziwazi kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, katumwa na Allah, sio mtu aliyekaa kitako akaamua kutunga sheria yeye kama yeye. Hapana, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote anachokitamka basi kipo katika mafunzo au mwongozo wa sheria. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio isipokuwa kile anachokitamka kinakuwa ni wahai aliyoteremshiwa. Wa ashabu, na masahaba zake mtume walikuwa ni nujumul ghabara, ni nyota zenye kupendeza. Kama anna alkawakib nujum sama, kama ilivyokuwa nyota hizi kawakib ni nyota za mbinguni. Wa zamanuhu zamanu dhiya, na zama zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni zama za mwangaza, badala ya kuwa watu waliishi katika kiza kinene cha muda mrefu ambacho hakijulikani utatuzi wake ni lini, maisha ambayo hayakutakata, hayakupendeza, maisha ambayo watu kupigana ni kama vile wewe umeona timu yako uwaalike wachezaji fulani wa mpira mcheze mechi ya kirafiki, na kipindi cha mapigano ya Waarabu na kuto kuthaminiana walipita mapito yote hayo. Ilifika hatua wakiamini kwamba endapo kwamba katika familia baada ya vita ameuliwa mtu shujaa, Labda mpiganaji wetu tunayomwamini zama za ujahili wanaamini kwamba eti anapozikwa kabla familia haijachukua kisasi cha kuwalipiza wale maadui, inasemekana yule bwana anaishi katika giza kubwa ndani ya kaburi lake, lakini familia ikichukua kisasi, yeye anakuwa katika kaburi lake kuna mwanga. Katika baadhi ya vitabu vya adabu vinathibitisha pia, ambavyo vinaelezea maisha ya watu kwa kipindi hicho, eti huwa anatoka ndege katika kaburi na kutoa taarifa kwamba ndugu yenu muda umerefuka mpaka leo alipouliwa hamjachukua kisasi, mnasubiri nini? Inaonekana kwamba tumechelewa, muda umepita, watu wanafanya kisasi. Yani ni ujahili juu ya ujahili. Katika kutubul adab ukipitia utazikuta taarifa hizi, lakini bado ujahili kama huu uliopita ndo unaukuta sehemu nyingine, kama vile baadhi ya wanasema Madagascar ama Indonesia, kuna mfumo ule wa kumsaula maiti. Maiti akifa wanampulizia dawa ambaye ya kumnyausha, anazikwa, lakini baada ya muda familia inapata aibu, kama vile magengeni hapo Cheka watu wanazungumza fulani wamezika, lakini mpaka leo hawajaenda kumsaula nguo maiti ya wao. Hivi vitu si maskhara, fuatilia utakuta wanapanga siku, anatolewa kaburini, anabadilishwa nguo, anatembezwa mtaani, inakuwa familia imejivua katika aibu kwamba ndugu yao wamembadilisha nguo. Hivi mtabadilisha watu wangapi? Kwa dunia inavyozidi kwenda watu wanaondoka, lakini bado ujahili uko pale pale unaendelea, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema masala ya roho ni katika vitu ambavyo anajua Allah peke yake. Lakini leo kuna kampuni imetengenezwa huko, baada ya miaka 40 itaanza kazi ya ufufuo. Yaani wewe kama umefiwa na ndugu yako leo, unachotakiwa kwenda kulipa pale hela nyingi kweli kweli. Kuna chumba kikubwa kimeandaliwa na majengo yanazidi kujengwa, unakaushiwa maiti yako na unapewa risiti. Ukifika mwaka 2040 anafufuliwa huyo maiti. Lakini ukipata taarifa hizi, kuna watu kama 1000 hivi wameshajiandikisha na wao wapo katika orodha ya watakaofufuliwa. Huu ni udhaifu wa imani wa kutokuelewa kwamba dunia hii toka ilivyoanza huko, eti leo apatikane mtu anayetegemewa kwamba atafufua watu. Lakini tunaposema watu zaidi ya 1000 washajiandikisha, kuna maiti kama 100 zimeshapokelewa, zipo nazo zimeshalipiwa pesa nyingi kweli kweli, na tayari zimekaushwa, wanasubiri 2020 na 20 na 40 wafufuliwe. Anayekufufua ni nani? Huyo anaokusanya hizo hela ana dhamana gani ya uhai wake mpaka tarehe ya kufufua watu? Ingawaje wapo wanaojibu kizembe zaidi, ile si kampuni tayari, taasisi imeshaandaa watu, madaktari wengi kabisa leo hii, kiasi kwamba hata kama watakufa watu 10, 15, bado jambo litakuwa pale pale, ufufuo upo tu. Huu ni udhaifu wa imani. Huu ni udhaifu wa imani, na hii ni kuonesha mtu ni namna gani alivyo zero kiimani, mpaka anaamini jambo ambalo kitabu chako kinakataa kwamba kufufuliwa au swala la roho ni miliki ya Allah. Wewe leo unamwamini mtu ataweza kuja kukufufua. Lakini pia ukifeli kisheria, wallahi unakuwa ni tekwa la mazingira. Chochote kinachotokea mbele wewe kukiamini ni wepesi zaidi kuliko kuamini taarifa za Muumba. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake na yote aliyoyafunza ndo alikuwa anatukomboa kuamini vitu vya ajabu kama hivi na kuvitegemea kwamba itakuwa ni faraja kwetu, eti ufe afu ufufuliwe tena. Aliyekuua ni nani na anayekufufua ni nani? Akikurudia tena kukuua. Kwa nini wasioneshe kwanza mazoezi ya kuumba, tukawapata watu walioumbwa na wao na tukaambiwa hao washapata mkataba, hawafi mtu hapo, ili mradi tu kupoteshana kiimani. Wewe ukiwa kama Muislamu ukilikubali ili umeenda na maji, yaani unakubali kwamba zoezi la ufufuo lipo kwa wanadamu na wanaliweza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujio wake ni nuru, tena ni mwangaza. Anasema mshairi, fashamsu la takhfa maziyatu dawiha illa ala dhil muqlati al-umya, jua bwana haufichikani mwangaza wake isipokuwa mwenye mboni ya kipofu ndo hatoelewa Nini maana ya jua na uwepo wa jua, hata ujua kama lipo waona lina rangi gani. Kama mmoja katika washairi alivyotengeneza kisa kidogo tu kueleza maisha ya tiflun dharir, kijana kipofu anasikitika kwa kuzungumza kwamba hivi mama au baba, rangi ya dunia ni ipi? Wama shamsu wama alqamar wama sama, mbingu ni nini? Jua ni nini? Mwezi ni nini? Lakini pia akasema ukazati hiya nadhiri hal fi jamadi min basar, bakora yangu mimi ndo ninaangalizia nikitembea hivi. Kwa vitu vikavu kama hivi mtu anaweza akaona? Sasa kama mtu una jicho lenye sifa ya upofu, ndo hutoelewa kwamba ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nuru. Rafaa Allahu dhikrahu fala yudhkaru illa dhukira ma'a wa ja'ala shari'atahu nasikhan lisharai falau kana Musa hayyan lattabaa. Allah amenyanyua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala yudhkaru illa dhukira ma'a, hatajwi Allah isipokuwa utamalizia kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika shahada mbili kila siku nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa ja'ala shari'atahu, na akaifanya sheria aliyekuja naye mtume nasikh, ni yenye kufuta lisharai au lisharai, kwa sheria nyingine zilizotangulia. Falau kana Musa hayyan lataba, Musa angelikuwa hai basi alitamani angekuwa ni mmoja katika watu wa kawaida, lakini amebahatika na yeye kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aifuate sheria hiyo. Sahibu shafaati al-uzma, wakati tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuelewe tunamzungumza sahibu shafaati al-uzma, ni mwenye shafaa kubwa ya siku ya Kiyama. Hiyo ni yeye ndiyo anaweza akatuombea. Hina yadhhalu kullu ahadin an waladihi wa walidihi wa ummi, siku ambaye atavurugwa kila mtu kuhusiana na mtoto wake, baba yake, mama yake, ajali. Siku hiyo ni pekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayekuwa anawaombea watu kutokana na siku ngumu kama hiyo. Na tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamzungumza mtu ambaye man khassahu Allahu bilqur'ani mu'jizatan ma nalaha mursalun qad jaa bid-din. Tunamzungumza ambaye Allah amemuhusisha kwa kumpa Qur'ani kuwa ni muujiza, kitu ambacho hajakipata nabii yoyote wala mursal katika wale waliokuja kuleta dini. Yeye peke yake ndiyo kapewa dhamana hiyo. Lakini tunamzungumza yule ambaye amekuja katika ulimwengu huu kufundisha tabia nzuri, watu kutoka katika tabia zilizo chafu ambazo masdari yake ilikuwa ni mirathi, wamerithi kwa babu wa babu wa babu huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuzikanseli hizi tabia kwa kupitia mafunzo sahihi aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli hawezi mtu akafundisha kitu asichokuwa nacho. Hawezi kufundisha tabia nzuri hali ya kuwa yeye mwenyewe hana. Kuna msemo unasema wafaqidu shay la yu'tihi lighairihi, aliyekikosa kitu hawezi kumpa mwingine. Ikiwa wewe huna milioni 10 utampaje mtu mwingine milioni 10 hiyo? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko juu. Kama kungekuwa na mashindano katika tabia nzuri, yeye yuko juu. Allah analithibitisha hilo kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo juu ya tabia zilizokuwa njema tukufu. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mchafu wa maneno, kuzungumza jambo eti ili mradi tu akifurahi yeye inatosha, hata kama jambo hilo ni kero kwa wengine. Hakuwa hivyo. Kuna hadithi inathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka kutia furaha kwa kila kiumbe aliwahi kumtembelea kadogo fulani kalikuwa kanafuga ndege. Yule ndege alipokufa Kawaida ya saikolojia ya mtoto, kitu chenye thamani ni kile kitu cha mchezo wake. Ndio maana kwa mtoto mdogo kabisa anaweza akaithamini sana shilingi 100 kuliko noti ya 10,000, kwa sababu ndo kwanza kwanza anaanza kuzizoea pesa. Alijua kwamba bigijii anapata kwa shilingi 100 au 200. Unaweza ukampa noti akaendelea kulia, kwa maana bado hujamtekelezea lile. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua saikolojia ya watoto, akamtembelea yule na kumfariji, eti kidege chake alichokuwa anafuga kimekufa. Baadhi ya wanachuoni wakatoa fatwa kwa kupitia mfumo huu, basi inajuzu kumfuga ndege. Maana wakati mwingine ndege unapomfuga unakuwa umemzuia na mambo mengi, eh? Hata wewe tasawar kwamba umefugiwa ndani tu, hata kama kula, kunywa, vitu vyote vinakamilika kwa sawa sawa. Mwanadamu haiko hivyo. Mwanadamu si mti, mwanadamu ni mtu, sifa yake ni kutembea. Kwa hiyo wanawachuoni wakachukua fatwa ya kujuzu kufuga ndege kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtembelea yule kijana kumpa pole eti ndege wake kafa. Hii ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun fahishan wala mutafahishan, hakuwa mwenye maneno machafu wala hakuwa ni mwenye kujilazimisha kutamka tamka uchafu chochote kile aseme, hapana. Wa innahu kana yaqul, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa, hakika ya mbora wenu ni yule mzuri wenu wa kitabia. Kwa sifa kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaonesha ni namna gani alikuwa na tabia nzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala akamthibitisha kuwa hivyo ndivyo alivyo, hiyo ndiyo tabia yake, hakuwa na tabia tofauti na hivyo, wala Muumba hakumshuhudia tofauti kwamba awe na tabia mbaya mbaya alafu aendelee kumbakisha kwamba ni mjumbe ama mtume anayefikisha taarifa zake kwa umma. Si angemvumilia kwa sifa hizo. Allah alimwandaa kwa nabii kama huyu. Tunaposoma sifa zake na tunapoangalia ujio wake ulikuwa ni special kuja kuikomboa dunia kutokana na mazingira magumu ya watu waliopitia. Kinachotakiwa ni sidqul mutabaa, ukweli wa kumfuata. Na hapa ndio tunatakiwa tujifunze Waislamu leo hii, vijana na wasiokuwa vijana, lika tofauti, wametekwa na dunia kiasi kwamba dunia ni kila kitu. Ukikuta katika jamii yenu kuna dada tabia yake kujistiri, basi hilo tukio peke yake linamzalishia mizengwe mitaani, kuonekana ima anajitia uzee asiyekuwa nao. Huko ni kumfosi mtu arudi katika ujahili. Lakini pia ataonekana kana kwamba ni mwanamke aliyechelewa, unajifunika funika tu kutwa, lini utaonekana uolewe endapo kwamba hajaolewa. Lakini usikute wenye kutumia vibaya ulimi wao. Maana yake kuna kitu kinaitwa bajeti. Kuna bajeti za pesa, usizitumie ovyo pesa. Sio ukipata pesa wewe ili mradi tu, kwa sababu Allah anasema hao mubadhirina ni ndugu wa shetani. Mtu mwenye kutumia pesa ovyo ili mradi tu, utamkuta mtu mwingine kutaka sifa halewi, lakini anaweza akanunulia walevi bia ili na yeye aonekane kwamba yuko vizuri. Hao wote ni mubadhirina na ni ndugu zake shetani. Lakini tukirudi, tukitoka katika pesa, tunarudi bajeti ya maneno. Kuna watu hatuna bajeti katika maneno. Allah akikujalia tu umepata ile kabuli mbele za watu, kwa sababu sifa yako ni kuropoka ropoka, unachokisema watu wanacheka, unahisi kwamba hilo jambo ni la kawaida. Kila siku wewe ukipata watu wamekaa, wewe kazi yako kuandaa mambo tu ya ajabu ajabu, ili mradi kuzungumza hili hili, hali ya kuwa unaghafilika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kauli yoyote unayezungumza kwa siku, raqibu na atidu ni malaika wameandaliwa kwa kusajili taarifa zako zote hadi mazungumzo ya kawaida. Imamu Ahmad bin Hanbal anasema, ninahofia nikiumwa hata ile kuugulia kusema ya huenda nikalizungumza neno likawa si sahihi kwa kipindi kile mimi naumwa, hali ya kuwa Qur'ani inasema mwanadamu hatamki tamko lolote isipokuwa malaika wanaliandika hilo, na utalikuta kwenye kitabu, na utahojiwa na utaulizwa kwa lengo gani na shabaha gani wewe ulizungumza hilo neno. Sasa narudi katika maudhui kwamba kutokana na watu wengine hawana bajeti katika maneno yao, Kile anachojisikia anahisi kwamba ni huru zungumza, akamwangalia mdada kama yule aliyejistiri, akamuona hata ndo mchawi tu, ndo maana kavaa vile. Hii ilibidi tuwaachie wenzetu wa upande mwingine watuseme hivyo, sio wewe Muislamu huna hata haya. Kwa mfano, unamuona dada akajistiri, unamwambia labda pengine uchawi ndio umemsababisha awe vile. Haya ni mazingira ambayo Waislamu wa sasa hivi wenye imani wanapambana na mashaitani wa kibinadamu kuwarudisha nyuma katika imani zao. Lakini pia wewe uliokubali kuvaa kanzu, kuna baadhi ya wenzio hawakuoni huko sawasawa, ili na wewe uwe mtu uvae ile suruali ambaye kuvuka ni shida. Hata ukipata shida ya tumbo la kualisha pengine upate mtihani, kwa sababu nguo hizo ndo za vijana sasa hivi. Alivaa Michael Jackson, ni nani kwako wewe mtu kama huyu? Siharamishi suruali, nazungumza matatizo yaliyokuwa katika jamii leo. Kijana akiwa amejipamba pamba na mavazi ya kanzu anaonekana kama vile hana maana. Ndugu zangu katika imani, hizi zote ni harakati za mtu kukubali kufanya kazi ya shetani ili kuwarudisha watu nyuma katika mwendo wa kiibada. Katika sharti za kukubaliwa ibada unazozifanya kila siku, al-ikhlasu wal mutabaa, uwe na ikhlas, ufanye ibada kwa ajili ya Allah, sio watu wakusifie. Lakini pia uwe na mutabaa, na maana ya mutabaa ni kufuata vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza. Itakuwa si vyema ukaibuni ibada peke yako peke yako na ukaiona imekupendeza na ukaiona hiyo labda ni mzuri. Hiyo sio ibada. Ibada iliyo sahihi inayothibitisha malipo mbele ya Allah isimame katika hizi nguzo mbili, ikhlasi iwepo na mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo aliyeonyesha watu kivitendo namna gani ya kuabudu, pamoja na kauli pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu anatakiwa athaminiwe, lakini kumthamini kwake ni vipi? Unapoazimisha mazazi yake usihisi kwamba jukumu lako litamalizika ndani ya siku moja tu, kwa sababu umeazimisha mazazi ya Mtume. Maazimisho zaidi na yenye mashiko ni kukagua ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita katika mafunzo yake, na wewe upite humo. Huko ni kumwazimisha Mtume kwa vitendo kusikokuwa na shaka ndani yake. Hivi wewe au mimi au yoyote mwingine, kuswali hana mpango nako, kufunga hana mpango nako, ameazimisha tu kwa mfano mazazi ya Mtume. Hili linamwokoaje mbele ya Allah? Hili linakunusuru vipi mbele ya Allah wakati huyo unaomwazimisha mazazi yake amekwambia sala tano, iangalie sana, na ndio kitu cha kwanza utachohesabiwa mbele ya Allah. Hii ikienda tofauti hiyo, inawezekana kwamba wewe nusura ishakuwa kwako ni ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo ambaye anqadhana min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad. Yeye ndiyo aliyetuokoa kutoka katika kuwaabudu waja kwenda kumwabudu Mola wa waja. Ukisoma baadhi ya zama zilizopita za giza, watu walikuwa wakiabudu mpaka viongozi, kama Firauni, si alitangaza kabisa kwamba yeye ndio, kama unasali unasema subhana rabbiyal a'la, yeye anakuambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mtukufu. Hivi anatumia nguvu kiasi gani mpaka kukuharibu ubongo kuweza kumkiri yeye aliyezaliwa na mama yake na iko siku atakufa, afu ndo Mungu. Mungu kabila gani huyu? Labda kwa wale wa Kenya kuna kipindi walitoaga taarifa zao vijijini hivi sehemu, alitoka jamaa mmoja mganga wa jadi, la ni kwa ufupi, bwana yule akiwa na mkewe na wafuasi kapata. Na unajua sasa hivi dunia ilipofika kwa zama hizi za fitna nyingi, hata wewe ukitangaza mimi mtume hapa ukosi watu, kwa sababu hawajaisha wajinga katika ardhi hii, na watakukubali na watasimama nafasi ya masahaba kwako na watakutetea hasa. Sasa yule bwana yeye alitangaza kuwa ni Mungu, watu wanapoenda kuwashambulia wa dini zote, Mungu gani kama huyu? Wakasema msitufuatilie, kwa sababu hata nyinyi Mnaabudu wenyewe mnabahatisha. Huyo Mungu mnaomwabudu mlishawahi kumuona? Afadhali ya sisi tunaabudu kitu chenyewe tunaona live, ndo huyu. Kwao wakajikuta wana nafuu kuliko wewe unayemwabudu Allah hujamuona na wote waliokutangulia hawajamuona. Lakini Allah anawasifu watu kama nyie au kama sisi ambao sifa yetu kumwabudu Allah bila ya kumuona, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, wale ambao wanaamini ghaib na wanasimamisha sala kwa kuamini kwamba Allah yupo, pepo ipo, moto upo, vyote ni ghaib, na Allah amesifu watu kama hawa. Sasa wao wanajipa kidogo maelezo kwamba sisi tuko nafuu, manake kama ni wajinga wao sio, kile wanachoabudu wanakiona. Hii haijakuwa kwamba ni jambo sahihi kwao, kwa sababu eti wanaabudu kitu wanaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutoa katika ujinga kama huu wa kuabudu waja, bali kilicho sahihi ni kumwabudu Mola wa waja aliyeumba waja. Wa allamana al-insaf wa akhrajana min dhulumati al-jahl ila nuri al-iman, akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam uadilifu na akatutoa katika giza la ujahili kwenda katika nuru ya imani. Wa allamana almahabbata fima bainana, na akatufundisha kupendana, mapenzi ya kweli kati yetu na kuthaminiana na kuheshimiana, kitu ambacho sasa hivi hatuna, hicho kimetoweka. Unafika baadhi ya maeneo, Muislamu yupo tayari kwa chuki tu anatarajia na kuomba Muislamu mwenziwe apate shida ili yeye iwe sababu ya kusema si umeona, kumbe maskini wala Waislamu hawakuja kwa msingi huo. Lakini hili halitoepukika endapo kwamba Waislamu tukifeli kuheshimiana na kuthaminiana na kuoneana huruma, basi yakinan kwamba tutaingia katika jambo ambalo la magomvi, shahna, kutwa kupelekana, kiasi kwamba shida ya Muislamu mwenzio. Zamani masahaba walikuwa wakishindana katika kutafuta fadhila za Allah kwa kutatua shida ya mmoja katika Waislamu, lakini Waislamu sasa hivi hatuishi hivyo. Mtu yupo tayari kufurahia matatizo au majanga yatakayokupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba sisi tunatakiwa tuwe ni wenye kupendana. Anasema tara almu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma. Utawaona waumini wale wenye sifa ya imani ya kweli, fi tarahumihim, katika kuoneana kwao huruma, watawadi, na kupendana kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole. Utawaona sifa yao waumini, muumini huyu na huyu wanakuwa kamathali ljasad, kama mfano wa kiwiliwili cha mwili mmoja wa mtu. Idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi au sairu jasadihi bisahari wal humma. Ikitokea kiungo kimoja kimeshtaki shida, utakuta na kiungo kingine kinapokea zile taarifa, vinashirikiana viungo vyote kuwa sasa leo mtu anaumwa, ni ile kuonesha ushirikiano. Hii ni kwamba unaweza ukamkuta mkulima bahati mbaya akajikata kidole gumba na jembe, ukashangaa juu ya paja kule kukaeka kama jipu kumevimba. Kwa msamiati ya watu wa huko sio anaita toki, si kitu gani? Lakini ile ilikujaje wakati kilichoumia kidole? Kidole si paja, si ndio hivyo? Sasa kuonesha tu kwamba mwili mmoja una ushirikiano katika viungo, ndio paja nalo likaonesha hisia zake kwamba kilichoumia sio kidole peke yake, wote sisi pamoja viungo vingine tumepata shida hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta hadithi kama hii, kama ilivyo ada ya manabii, wakati mwingine wanapenda kuongea kwa mifano kwa lengo la kuielimisha jamii, ili mradi wewe uvute picha kwamba ni namna gani maumivu ya kidole gumba yakapelekea mpaka ndani ya paja pakaleta shida. Hii ni kuonesha maana ya ushirikiano. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara nyingi huwa anaongea kwa mifano na ni sehemu mbalimbali. Hata unapoangalia Kuna ile hadithi ambaye anaeleza hii dunia hii tunayoishi nayo ni sawa sawa na kipando, kipando ambacho kinahitajia matunzo ili tuwe salama sote, kwani kwa watu wanaovua wanapoingia na ngalawa yao, akipatikana mmoja ameiharibu ile ngalawa katikati ya maji, kuna usalama kwa wengine? Katikati ya bahari, nini kinachotokea? Si shida yao wote. Hata Suratul Kahfi kuna kisa kile kinachoelezea cha Nabii Musa alipoingia katika ile jahazi, jamaa anatoboa, anamwambia hii unatoboa ili wazamishe watu, japokuwa yeye alikuwa akifanya kwa elimu yake, lakini tayari kwa akili ya kawaida inapokea lile ni tatizo analoliplani. Sawa sawa. Ndio leo wewe ukiwa ndani ya bahari, ukiwa unafanya mambo ya ajabu ambaye yanahatarisha kipando, wenzio hawatokuacha kwa sababu msiba hautokuwa peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha na hii dunia vile vile. Tusipokuwa na tabia ya kuambizana na kurekebishana, ikija ghadhabu za Allah, sisi sote tunashiriki, na wala haitokuwa ni adhabu ya mtu mmoja tu aliyefanya tukio lile au kijiji fulani ndio kimefanya tukio lile. Ikija gharika ya kwa pamoja, kumbuka hadi watoto ambao hawajawahi kutenda dhambi wanaingia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha umoja. Imethibiti kuyakiri mazazi yake na kukiri ujio wake na kufuata taaluma yake na kujilazimisha kushikamana na mwenendo wake. Lakini si hivyo tu, ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kad iktasabat al-umma hadhihi al-umma umma muhammadiyya al-khairiyya, umma Muhammad umepata au umechuma sifa ya ubora kwa ujio tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile wewe tu kwamba upo ndani ya umma huu, basi wewe umekuwa ni umma bora, lakini hasa hasa kama utafuata vigezo na masharti ili wewe uwe ni raia sahihi katika huu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kuntum khaira ummati, nyinyi mmekuwa umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa na kudhihirishwa kwa watu. Lakini si ghafla tu tumekuwa umma bora. Hivi vigezo ndio hivi vinavyofuata. Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo likaongezea tena tumeweza kuwa ni bora kuwa ndani ya umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio tu wewe umezaliwa katika umma wa Muhammad uwe ndio umekuwa bora automatic, sio hivyo. Kama hujafata huu mfumo wewe sio. Kwanza kuna watu hata Muhammad wenyewe hawamtaki, sasa yeye anaingiaje katika huu bora? Lakini pia umemkubali, ndio ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ujishughulishi na alichokileta yeye, upo bize na walivyokuletea wazungu. Mtu hakosi kipindi cha mpira, ni katika jambo ambalo sasa hivi limeteka dunia, ndio hilo eh? Mtu yupo bize na mpira kiasi kwamba hayuko radhi kupoteza kipindi, lakini kwa wepesi zaidi anapoteza vipindi vya sala, na pengine wakati huo huo hiko kipindi cha mpira asichotaka kukipoteza ndiyo kakipa thamani kiasi kwamba kile kipindi kimeweza kupotosha kipindi cha sala. Je, una taarifa zozote kipindi kimoja cha sala kikikupotea wewe ambacho kwa wepesi zaidi, tena kwa jambo la ajabu kama hilo, uko bize na mpira, watu wanasali, wewe umeacha tu, hatari yake unaifahamu. Lakini hayo ndiyo maisha sasa hivi tunayaishi, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akautoa huu umma, akaushika mkono, akauongoza. Jamani, huku kuna giza, twendeni huku kwenye mwanga. Wengine wakamtoroka njiani kwa kusudi zaidi, wakarudi katika giza na wakapenda huo mfumo ambao wenzetu waliupitia, wakipigana bila ya sababu na kuishi katika mazingira ya ajabu ambayo hayafanani hasa kwa mwanadamu aliyeruzukiwa neema ya akili awe hivyo, lakini watu wakapenda mazingira hayo. Ndipo utamkuta mtu magharibi imeingia saa hizi tayari kaandaa vitu vyake, anatafuta uchochoro na yeye wa kukabia watu ili apate hela ya kula. Tunapoyasoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuyamaliza matamu ya aliyekuja nayo, na hatuwezi kufahamu Kwa uzito ule ule ambaye aliyokusudia Allah kwamba ndio maana sasa nikaona nilete mtume. Tutabakia tu kwamba ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utabaki kuwa ni wa thamani kwa wenye imani. Mtu ambaye hana imani hiyo hawezi kabisa kukubaliana na ujio wa mtume kuwa ilikuwa ni neema kwa ulimwengu wote, sawa sawa kipindi yeye yupo au kipindi ambacho sisi tumekuwa ndio tupo, yeye tena pia hayupo. Kilicho sahihi ni kuazimisha uwepo wa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujipamba na mafunzo yote aliyoyaleta, ili mradi tuweze kuchuma radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuqa lihadha an-nabiy an nu'azzima maji'ahu limutaba'atihi wattiba'i awamirihi wajtinabi nawahihi. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huyu tunayemzungumza kwa matunda mengi aliyoyaleta. Leo hii dunia inaendelea kuvuna matunda yale yale ya mti ambao yeye kaupanda. Basi tutukuze ujio wake kwa kufuata na makatazo yote aliyoyakataza. Walaysa dhalika au la yakunu dhalika bizza, bal haliwezi kuwa hilo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai, ukawa tu unadai mimi namfuata. Na sasa hivi hilo wimbi lipo kwa mazingira mbalimbali, unapoyakuta mtu anadai tu kwamba mimi ndo namfuata mtume kivitendo, lakini ukimwangalia mapungufu yake ni mengi, lakini kitendo cha yeye kukubali kwamba anamfuata mtume, yeye ndo yuko bize na mapungufu ya watu yake yeye anayasahau. Kumbe maskini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha na aya mbalimbali zimekuja. Mwanadamu unatakiwa kwanza uihesabu nafsi yako, tena uihesabu kweli kweli, usifanye khiana juu ya hilo, uyajue mapungufu yako kabla mwanadamu hajakuwa bize kutafuta mapungufu ya mwingine, ili mradi uweze kujua wapi ulipoteleza na wapi unatakiwa usimame ili uwe sawasawa. Ukifanya hivyo kwa uadilifu wa hali ya juu, ndio utaweza kumfuata mwenzio tena kwa hekima ama kwa busara na hekima mbalimbali. Unajua, leo hii wapo watu ambao hawataki ulinganio wa Allah, tayari kabisa washahesabu jambo hili aliwahusu, lakini hili lipo kweli katika jamii kwa kuzingatia kuna baadhi ya makabila kutokana na umbali waliojitenga mapolini, mpaka watu wanaamini kwamba wale watu dini hawaitaki, na wengine wanaamini kwamba haiwahusu. Lakini taarifa za Muumba anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wanatakiwa nao wafikishiwe dawa. Lakini je, wale kweli dawa hazifiki kwao? Na je, ukienda hivi hivi utasalimika? Lakini ukitumia utaratibu sahihi dawa yako itafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisuhubiana na watu mbalimbali, wengine ni hatari kabisa hata kwa uhai wake, lakini alikutana nao watu hao, lakini dawa ikafika. Kikubwa ni ikhlas. Lakini pia kuna watu wengine ile kazaliwa tu na familia kidogo, alhamdulillah, ina uwezo, senti mbili tatu, gari la kutembelea, mtu haamini kwamba yeye ni katika wanaotakiwa kuabudu juu. Anachojua yeye kila Jumapili kwenda bichi tu. Hakubali kabisa mafunzo ya dini, kiasi kwamba anaamini kwamba taaluma ya dini inahusu watoto wa maskini. Yeye hela zipo, sasa anashughulika na dini tena, anatafuta nini huko? Anachojua yeye kama kaenda shule, akwenda shule, kakaa kwenye vijiwe, kavuta vuta bange, Jumapili imefika bichi, Jumamosi bichi. Sasa haya sio maisha. Wajibu wa kuabudu unamuhusu kila aliyekuwa hai hapa ardhini, mdakuwa uko timamu, fahamu yako haijatoka, we una wajibu wa kuabudu, hata kama ulikuwa unavaa shuka unaishi polini, lakini bado unatakiwa umwabudu Mungu wako. Na kwa bahati mbaya hapa tumefeli watu wengi sasa hivi, hasa vijana katika kufikisha dawa. Upole na taaluma ambayo tuliopewa namna gani ya kufikisha dawa, tunakosa mwitiko kutokana pengine mimi naweza nikamvamia tu mtu kabla ya kumpa dawa nikaanza kumshushua. Hii inapelekea kuto kukubaliwa dawa yako. Nasikitika na kitabu kimoja tu kidogo, ikiwezekana Nikitoe kopi kwa yoyote mwenye upeo wa kukisoma hichi kitabu amekitunga Ibn Baz. Anasema ad-da'watu ila Allah wa akhlaqu du'at, dawa ya kulingania kwa Allah na tabia za walinganiaji, ili ujifunze namna gani mtu anayelingania na yeye kwanza awe na tabia gani. Waweza ukatumia maneno magumu ambayo yakapelekea mtu baada ya kukubali akakuona hapo hapo mnaanza kukataana kabla hujamwambia ulichokusudia. Ndugu zangu katika imani, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliwanufaisha masahaba na walichuma sifa mzuri sana ile wao tu kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwangalia Mus'ab bin Umair ni katika masahaba, hayupo katika wale wanne, lakini naye ni katika masahaba. Alizaliwa katika familia ambayo ya maisha mazuri yenye kupendeza. Historia inamthibitisha hivyo. Mus'ab bin Umair alizaliwa na mama na baba wenye uwezo kwa pale Maka. Yasemekana hakuna kijana aliyekuwa akineemeka kwa maisha mazuri kuliko Mus'ab. Mus'ab alitokea kuwa na nuru na mauhiba aliyopewa na Allah ya kupendwa na watu karibia wote. Riwaya inathibitisha hata akikaa sehemu watu wakikaa watu wakija tu watu wote wanapata intibahi, Mus'ab anakuja. Alipendwa katika kipindi hicho, bado Mus'ab sio Muislamu. Lakini minong'ono kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa mbaya zinazovumishwa kwa wale ambao hawajamkubali zilimtuma afanye research binafsi kuhakikisha kwamba ni kweli huyu anavyosema ndivyo alivyo. Mpaka kama riwaya inavyothibitisha, kuna siku alifika msikitini akakuta wazee wa Kikuraishi wanamzungumza, akasikiliza kwa kiasi fulani. Kwa ufupi zaidi, akaenda katika sehemu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo na masahaba, akasikiliza hapo hapo, a'lana islama, alitangaza Uislamu wake kwamba yeye ameshakuwa Muislamu. Lakini alipata mukata wa hali ya juu. Alikwanza alimficha mamake kumwambia mie nimesilimu, ingekuwa ni kesi kubwa na mamake asingejisikia vyema, kwa sababu yeye ndani ya moyo wake imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijaingia bado. Mus'ab aliishi na mazingira kama hayo magumu. Yasemekana kama si Uthmani bin Talha aliyemuona na kwenda, ama kuna mmoja katika aliyemuona akaenda kuvumisha kwamba Mus'ab ameshasilimu, ndio alipata mkata wa hali ya juu. Hakupata tena huduma ya baba wala ya mama, aliishi maisha magumu sana. Kumbuka Mus'ab alizaliwa katika familia yenye uwezo, hakuangalia uwezo, aliangalia Muumba anataka nini. Alihama Mus'ab pamoja na masahaba wale waliohama hijra ya kwanza kwenda Habasha. Alirudi amechakaa kuanzia sura yake mpaka ngozi yake kiujumla na mavazi aliyoyavaa. Hafai kabisa Mus'ab ukimwangalia kwa muonekano wa kawaida, si kijana tena mwenye kupendeza ambaye aliishi kwa kipindi kadhaa akiwa na muonekano mzuri zaidi. Tujifunze kupitia huyu sahaba. Lakini Mus'ab bin Umairi huyo aliishi pale, akatumwa aende Madina kama ni safiru al-awwal, ni barozi wa kwanza katika nchi nani ya Madina, aende kuwafunza watu dini na Qur'an. Akafaulu katika muhima huu. Alitoka na idadi ya watu kadhaa kutoka Madina anakuja Maka kufanya ibada ya hija na watu kama hao. Mus'ab alivyoikanyaga ardhi ya Maka, kuna baba yake na mama yake, kitu cha kwanza alimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo mengine alifuata baadaye. Na hamtakuwa au hatutokuwa waumini wa kweli mpaka tumpende Allah subhanahu wa ta'ala, tumpende Mtume zaidi kuliko vyote tunavyovipenda. Hivyo ndio mapito aliyopita Mus'ab. Mus'ab bin Umairi alishiriki vita vya Uhud. Kuna vita alienda akabeba bendera, alirudi salama, kama sikosei Badri ama vita ipi, lakini ya Uhud alikuwa ameshika bendera, Ibn Kamia alimvizia, alimkata mkono wake wa kulia. Mus'ab bin Umairi akachukua bendera akaishika kwa mkono wa kushoto. Ibn Kamia bado anamfuatilia bwana yule, kwa sababu alishamtilia nia mbaya, akamkata mkono wa kushoto. Mus'ab bin Umairi alichukua bendera akaipakata hivi. Ibn Kamia aliutuma mshale ulisadifu kwenye kifua chake, ukamchoma akadondoka, akafia hapo. Baada ya washirikina kurudi Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha sasa kuokotwa maiti wa Kiislamu wazikwe. Fa idha Mus'ab bin Umair wa wajhuhu tahta al-ard, Anaonekana uso wake huko ardhini, ameshafariki. Mus'ab bin Umairi huyu anataka kuzikwa pamoja na wengine, hakuna sana, hakuna kitu kitachoweza kukafini mwili wake ili azikwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mafunzo namna gani azikwe. Amechukuliwa manguo baadhi alizozivaa yasemekana zimechanika, zikafunikwa baadhi ya sehemu juu, chini Mus'ab alifunikwa na majani, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma aya ndani ya Qur'ani inayosema minal mu'minina rijalu, katika waumini kuna wanaume. Yani ni wanaume wa imani, sio wanaume wa majungu au wanaume wa vituko. Yani ni waumini wenye, yani ni wanaume wa imani iliyokuwa sawasawa. Mtume anaisoma hiyo aya, minal mu'minina rijalu, katika waumini kuna wanaume wa kweli, sadaqu ma ahadullah, wamesadikisha kile walichomwahidi Allah. Faminhum man qada nahba, miongoni mwa hao wapo waliomaliza muda wao wameshafariki. Wa minhum man yantazir, na miongoni mwa hao wapo wanayesubiri. Wama badalu tabdila, na hawajabadilisha mabadiliko. Kumbuka Mus'ab alizaliwa katika familia ambayo ilimfanya awe huru kama angeliamua kuchezea pesa na kula starehe mpaka anaondoka hapa, lakini leo amekuwa na utajo kama huo, kaondoka. Unaweza ukahisi kwamba Uislamu ndio ulomfanya afe dhalili, yule hajakufa dhalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inathibitisha kwamba lamma usiba ikhwanukum yawma Uhud, siku ambaye walipatikana ndugu zenu siku ya Uhud wakafa, jaala Allahu arwahahum tahta hawasili tuyuri al-khudr, alizifanya Allah roho zao chini ya ndani ya matumbo ya ndege wenye kijani bichi. Ndege wale tawi ila kanadil, wanapita katika kanadili min dhahabin fi dhilli al-arshi, kwenye kivuli cha arshi ya Allah wanapita peponi, Wanapita katika anharul janna. Kwa mujibu wa hadithi yasemekana, wakasema wale watu wanavyoneemeshwa, ya laita ikhwanana ya'lamuna ma sanaa Allahu bina, lau ndugu zetu wangelikuwa wanajua kile alichotufanyia sisi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwamba mimi nawafikishia taarifa zenu. Ndiyo ile aya inasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, musiwadhanie wale waliokufa kipindi ambacho walikuwa wakishika na kuitetea dini ya Allah kwamba wale wamekufa, bal ahya inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mola wao wanafufuliwa. Kwa hiyo wewe ukijikuta kuna senti mbili tatu umeamua kujirusha tu, basi Mus'ab bin Umair mwenzio alielewa kwamba hilo halina mafanikio ya kujirusha, ni bora usikilize kwanza muumba wako anataka nini kwako wewe. Lakini tumalizie, ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Miongoni mwa nuru zake walifaidika masahaba na mpaka hivi sasa Mtume anasema khairul quruni qarni, karne bora ni ile yake, kisha inayofuata na inayofuata. Hebu tumwangalie mmoja na kisa hichi tumalizie muhadhara wetu. Mmoja katika mtu ambaye anasadikika yeye kuwa ni tabi'i, ni tabi ambaye kama kuna tukio tu dogo tu angelifanya hilo asingekuwa tabi, angelikuwa ni sahaba. Watu wa hadithi wanatuambia taarifa ya sahabi ni yule ambaye amemwona mtume na akamwamini na akafa bado na imani yake hiyo hiyo na ni Muislamu pia, huyo ndo sahaba. Tutamwangalia Uwais Al-Qarani Al-Muradi. Yasemekana kuna mtu alikuwa anaishi Yaman, jina lake Uwais Al-Qarani Al-Muradi. Huyu bwana alipata taarifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam huko kwake, akamwamini ijapokuwa hajakutana na dawa yake hivi. Hii ndio kheri uliokuwa na wewe. Mtume hujamuona ukamwamini na ukafata mafunzo, una kheri kubwa sana wallahi. Kuna watu walimuona hivi afu akamkataa hapo hapo. Wewe ambaye hujamuona wallahi una nafuu sana na hasa kama utafuata. Uwais aliamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume kweli na ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akashika kabisa mafunzo yanayofikia ya mtume. Kuna kitu kilimzuia, nalo ni wema wa wazazi wake. Mama yake anasemekana alikuwa anaumwa, akamshika vizuri, anamsaidia mama yake. Na ili tujifunze vijana, hasa zama hizi watu wazazi hatukuwapa nafasi zao ambazo Allah ametaka, sawa sawa. Lakini huyu Uwais Al-Qarani alikuwa bize na kumhudumia.
Mama yake, lakini kamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Yasemekana kipindi hicho alipata mtihani wa maradhi ya albaras. Baras wanafasiri kwa Kiswahili ni baranga, lakini kwa Kiarabu wanasema ni bayadhu fil jism mudawwar, yani inapata duara fulani ndani ya mwili mpaka jeupe, alafu linaenea mwili mzima kama mtu mwenye mapunye ya kichwa, kiasi kwamba jamii inajisikia kinyaa kukaa na yeye mtu akiwa na hali hiyo. Yule bwana alimuomba Allah amuondoshee ile hali, akamuondoshea akapona safi, ila kwa mujibu wa hadithi inasema illa mawdhi'a dirham, isipokuwa sehemu ndogo ina ukubwa wa dirham. Tusipoteze nguvu kufikiria dirham ilikuwaje, hebu tuangalie 500 ya sasa ya sarafu. Kwa hiyo alibakishiwa baka kama lile, yani lenye ukubwa kama hii 500 kwa mfano. Hapa tumeleta tashbihi tu ili tupate hiyo picha. Wapo wanaothibitisha ilikuwepo ndani ya bega, wengine wanasema ndani ya kitovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazijua taarifa za huyu bwana na mapito yote aliyopitia. Sasa huyu bwana inasemekana akawa sawa sawa kiibada, akawa kama yani tuseme kafika daraja ambayo mbele ya Allah ana thamani kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia Umar, kama yeye mtume amekufa, kuna kipindi mtaomba idadi ya watu kutoka Yamani wanakuja, kila wanapokuja, hebu ulizia Uwesu yumo? Ikisadifu umempata, ukiweza kumwambia nitakie istighfari, msamaha kwa Allah, akikufanyia wewe umepita. Yani dua lake Uwesu alirudi nyuma. Sawa Waislamu? Umar kikampata kibarua, kila unapokuja ugeni kutoka Yaman anauliza afikum Uwais, wakimjibu hamna hamna. Ukija ugeni mwingine anauliza afikum Uwais. Alifanya kazi hiyo mpaka ikasadifu siku anauliza na Uwesu yupo, akamjibu ndo mimi. Akaanza sasa Umar kutaja zile almuwasafat allati dhakaraha Rasulullah, sifa ambazo mtume alizitaja. Hivi wewe ulipatwa na maradhi ya baras mwili mzima, ukamuomba Mungu hali ikaondoka, ukabakia na duara dogo mpaka leo nalo? Akajibu ndio. Wewe ulikuwa una mama yako unamfanyia wema kwelikweli kiasi kwamba imekuzuia tukio hilo mpaka kuja kuonana na mtume umeshindwa? Akamjibu ndio. Akamwambia muombe dua, ani istighfari, amsamehe, amuombee msamaha kwa Allah. Uwezo akafanya hivyo. Alipofanya, na kwa kuwa Umar kashamgundua ndio huyo, akamuuliza unataka kwenda wapi ukitoka hapa Maka? Akamwambia mimi naenda Kufa. Sio Kufa kwa maana ya kufariki, ni mji upo Iraki. Sawa, anaenda Iraki, yani katika mji wa Kufa, Basra na Kufa. Sawa, wale wataalamu wa nahwu wanajua madaris nahawiyya, al-Basra, madrasat al-Kufa. Sasa Umar akamwambia hal aktubu laka ila waliha, nikuandikie karatasi ukapokelewe. Yani kama wewe unaenda Dodoma hapo upate karatasi upokelewe na mkuu wa mkoa, utajisikiaje? Raha sio raha? Raha, utafikia sehemu nzuri. Uwesa akasema an akuna fi ghabarai nnas khairu, yeye kufikia kwa watu kwa mtaani huko watu wa kawaida, hilo ndo anataka yeye, wala hataki kupokelewa kule na shangwe, hataki hivyo. Uwesa akaondoka kuelekea Iraq huko Kufa, na maisha yake yalikuwa ni ya hayo hayo aliyoyataka mwenyewe, hakutaka kufikia kwa watu wenye uwezo. Akaishi hivyo na akafahamika. Alipofahamika watu wakamjua kwamba yeye ni mtu tu wa ovyo ovyo, yani maana yake sio mtu wa maana chochote. Riwaya inathibitisha akatoka mtu kutoka Iraki kuja kuhiji, yasemekana ni katika viongozi wa pale. Walipofika kwa Umar bin Khattab, baada ya kufanya mazungumzo akauliza, jamani, huko kwenu Uwesu yupo? Akajibu mtu mmoja, na yasemekana majibu yake yalibeba maana ya sukhria, dharau. Anasema Uwesu yupo huko rasul bait qalilul mataa, anaishi nyumba iliyochakaa, yani mtu anaishi ovyo ovyo, sio mtu wa kumuulizia wewe kiongozi wa waumini wa nini huyo? Tena qalilul mataa, hana chochote, yani mavazi yake shida au yani yupo hivyo. Umar akamwambia huyo unamueleza hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza huyo mtu ni mbele ya Allah ana daraja kubwa kweli kweli, na ukikutana nayo ukimwambia akutakie msamaha, akikuombea msamaha, hilo dua limeenda. Yule bwana likawa kama limemshuka hivi, kwa sababu yasemekana majibu yake yalibeba maana hiyo ya kumdharau. Kama vile kiongozi unauliza mtu huyo wa nini? Au labda wewe uende kwa kiongozi leo anakuuliza mtu ambaye unamjua huku mtu ajabu ajabu, kiongozi anakuuliza huyo bwana bado yupo? Kwa nini? Sasa yule bwana aliporudi akaenda kwa Uwais kumwambia Uwais, wewe ndio Uwais si vipi? Kamuuliza mambo mengi, akamwambia bwana Wewe ndio uniombe dua mimi. Uwesu akakataa, akamlazimisha kiasi kwamba Uwesu akamuuliza, wewe ulivyoenda Maka ulikutana na Umar, kuna taarifa zozote? Kakwambia? Akamwambia ndio. Alipomwombea dua Uwesu alitoweka. Baada ya hapo hakutaka kujulikana yeye. Hivi Waislamu, mimi na wewe upate nafasi kama hiyo kwamba ukimwombea mtu dua tu imetiki, utakosa kufungua kilinge eh? Wallahi lazima unafungua kilinge safi kabisa, kwa sababu una uhakika dua zako zina mashiko. Bali Uwesu hakutaka hilo, kakimbia kabisa na maisha ya pale ameachana nayo. Jamaa anathibitisha nimempa kilemba alichokivaa kutokana na mazingira yake ya wengine, alikuwa akiishi ajabu ajabu tu. Watu wakawa wanasema kwamba vilemba hivi kapata wapi Uwesu? Hatujamzoea kuwa na maisha kama haya. Haya nayo si maisha ya sahaba, ni tabi'i. Tujifunze kitu katika kuabudu kwetu, ili mradi kwanza funzo lake moja tunalolipata ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katabiri kitu kama hicho na kikawa sawa sawa. Lakini pia kingine tunachojifunza pia, mimi na wewe sina kigezo cha kukudharau wewe kwa hali ya aina yoyote. Naweza nikakudharau, kumbe wewe mbele ya Allah hauko hivyo unavyodharau mimi. Rubba rajulin qabihul manzar wa huwa inda Allahi taqiyul mukhlis. Huenda mtu akawa ana mandhari yake mbaya sana kwa wewe unavyomuona, lakini huyo inda Allahi ni taqiyul mukhlis, mbele ya Allah ni mwenye ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Hiki kisa cha tabi'i huyu kitufunze vitu kama hivyo, ndugu zangu katika imani. Na kutokana na muda, naona nisichukue muda mrefu sana, tuishie hapa na muda wa sala umekaribia. Kwa machache haya niseme Allah atuwafikishe kuyafanyia kazi ambayo mmeyagundua kuwa ni mazuri katika muhadhara huu, na yale ambayo yameingia katika ubinadamu, wanadamu hawajakamilika, aliyokamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi yawekwe katika kikapu cha msamaha, yawe yamesamehewa. Allah atuwafikishe sote kiujumla katika kusikiliza yaliyo mema na kujaribu kuzifosi nafsi zetu, maanake ni masala ya kuzifosi nafsi, haitokutii kama anavyosema mmoja wa washairi, an-nafsu katifli tuhmiluhu shabba ala hubbi radai, nafsi kama kitoto kidogo ulichokuwa nacho, ukipuuza itakuwa inaotamvi bado inapenda kunyonya. Kama vile mtoto hujampangia kuacha ziwa, atazeeka bado anataka kunyonya tu, mpaka siku ukimpangia, ukimwachisha ndo umemwacha, anakuwa na yeye ameacha. Kwa machache haya niishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin.